Awali ya yote tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeendelea kuwa na afya njema na kutekeleza ibada mbalimbali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atutakabalie ibada zetu zote tuzifanyazo ndani ya Ramadhani, lakini pia hata zile ambazo tulizozifanya nje ya Ramadhani. Ndugu zanguni watukufu, leo hii nataka tukumbushane katika jambo la msingi tukiwa tupo ukingoni mwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mambo ya msingi ambayo yako mbele yetu, nayo jambo la kwanza ambalo ni kuu kabisa la kukumbushana ni jambo linaloitwa la zakatu alfitri. Ndugu zanguni watukufu, zakatul fitri kwanza tuelewe na tutambue ya kuwa zakatul fitri imewekwa kisheria, ni jambo lililowekwa kisheria, lakini lazima tuangalie, je, hukumu yake ni nini zakatul fitri? Kwanza kabisa tunukuu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Ibn Abbas anatusimulia yeye, na hii hadithi ni mpokezi wake ni Abu Daud na Ibn Majah na ameisahihisha Al-Hakim. Ibn Abbas anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakatal fitri, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri. Kwa nukta hii ya kwanza anataka kutufahamisha Ibn Abbas ya kwamba jambo la zakatul fitri kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la faradhi na sio jambo la sunna. Kwa hiyo kutoa zakatul fitri kwanza tufahamu kuwa ni jambo la faradhi. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, lengo ni nini katika kutoa zakatul fitri au katika kufaradhishwa zakatul fitri? Ibn Abbas anaendelea kusema katika hadithi hiyo kwamba tuhuratan liswaimi wa tu'matan lilmasakin, kwa lengo la kwanza la kumtwaharisha yule mfungaji mwenyewe. Kwa hiyo zakatul fitri inafanya kazi ya kumtwaharisha yule aliyefunga, na inamtwaharisha kutokana na nini? Minal laghwi warrafathi, tuhuratan liswaimi minal laghwi warrafathi, kwamba inawezekana aliwahi kuzungumza maneno ya upuuzi, ima aliwahi kusengenya au aliweza kumtukana mtu, alimradi kwamba ziko lugha ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haziridhii. Inawezekana lugha hizo zilitumika kwa mfungaji. Wewe uliyefunga, kama uliwahi kuteleza katika kuzitamka lugha ambazo katika Uislamu lugha hizo si lugha zinazoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukateleza. Lakini pia inawezekana kuna rafath, kuna matendo machafu, yawezekana miongoni mwa matendo uliteleza tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tayari maana yake ushakwenda kutengeneza mipasuko na kasoro katika saumu zako zote. Kwa hiyo zakatul fitri ikawekwa kwa lengo la kukutwaharisha mahala ambapo ulijinajisisha mwenyewe kupitia lugha zako chafu au kupitia baadhi ya vitendo vyako vichafu. Na kwa kipengele hiki tuone kwamba kila anayejiona kuwa yeye ni mwanadamu, na kwa kuwa mwanadamu hajakamilika, ana mapungufu yake, basi aone kwamba zakatul fitri inamlazimu kwa namna zote, licha tu ya kuwa Mtume amesema kuwa ni jambo la faradhi, bali yeye mwenyewe ingewezekana kujifaradhishia kutokana na lugha ambayo iliyopo hapo au lengo lililoko hapo. Lengo ni kumtwaharisha mwenyewe mfungaji, na kwa kuwa mwanadamu anakosea, basi sehemu ya kuziba mapengo ya makosa yake ni zakatul fitri. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelekezo yake ya kuiweka faradhi hii ya zakatul fitri, Ibn Abbas atusimulia kuna lengo lingine la pili. Lipi? Wa tu'matan lilmasakin, na kuna lengo la kuwapa chakula na kuwalisha wale maskini. Kuna watu inawezekana siku ya Idi wakawa hawana kitu na wanafikiria watakula nini. Tena wengine wameachiwa watoto. Inawezekana mtoto anaishi na bibi yake tu, anahitajika huyu apate chochote kitu. Basi bibi anajifikiria nitampa chakula gani siku hiyo ya Idi mtoto huyu ambaye nimeachiwa Mama yake hayupo, baba yake hayupo, wote wamefariki, wametangulia mbele za haki, na niko mimi kama bibi na nipo katika hali ya kumlea, kwa hiyo hali yangu ni ngumu. Kwa hiyo anaweza kawa anafikiria, fikra ziko nyingi sana kufikiria namna gani anaweza akampa furaha mtoto yule. Kwa hiyo sasa tumewekewa zakatul fitri kwa lengo la kuwalisha wale ambao pia wasiojiweza. Siku ile ya Idi ni siku ya furaha. Furaha hii iwe ni furaha amun shamilun, iwe ni furaha yenye kuwaenea watu wote, isibakie kuna mtu katika siku ile amebaki katika hali ya huzuni kwa sababu hana chakula. Hapana, ikawekwa zakatu alfitri. Kwa hiyo tuone umuhimu wa zakatul fitri kwanza katika kipengele hiki, kwamba wewe mwenyewe unakwenda kujisafisha kutokana na yale ambayo uliteleza ndani ya Ramadhani, lakini pia unakwenda kuwapa chakula wale wasiojiweza. Na hii ni semina ambayo tumeipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwa watu wenye kuhurumiana. Kwa hivyo kipengele cha kwanza tutambue katika upande wa zakatul fitri kuwa ni jambo la lazima, tena kwa kila mtu, kila Muislamu, jambo la lazima. Taib, katika kipengele cha pili inshallah tutakuja kuzungumzia ule ulazima wenyewe unamuhusu mtu wa aina gani, lakini pia tutatazama kiwango cha zakatul fitri kinachotakiwa kutolewa kwa kila aliyeweza, aliyomiliki uwezo huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.